Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady kupitia akaunti yake ya Snapchat bwana, ameweza kuzungumza, kuposti video bwana akizungumza kwamba kuna watu ambao wanamfuata kwenye DM yake, wanamfuata kwenye comment, wanamfuata kila pembe ya mitandao ya kijamii wakijaribu kumshauri kwamba bwana Shakibu si mtu mzuri kwake. Unaona bwana kwamba Shakibu si mtu mzuri kwake, Shakibu hamfai, amejichanganya sana kurudi kwa Shakibu na nini na vitu kama hivyo. Na Zari bwana akawa anawasikilizia tu, lakini mwisho wa siku amechoka, ameamua kuwajibu. Unaona bwana, ameamua kuwajibu. Na kuna kabla sijakuwekea hiyo video ya Zari the Boss Lady akizungumza, kuna kiujumbe pia hapa akaweza kukiandika kwamba Zari that is it, hasa kwamba hilo jina bwana pasipo kulitaja hilo jina pasipo kulitaja Zari, anasema kwamba basi inabidi watu walitaje ili waendelee kuwa relevant au waweze kutambulika. Anasema kwamba kwa sababu wakijizungumzia wenyewe, oh shame. Anasema kwamba hakuna mtu yoyote atakaye care wala kuwafuatilia. Anasema kwamba now you know, sasa mmejua kwamba kwa nini mimi ni moja kati ya watu waliochaguliwa. So kwamba blessings on blessings, it's a gift. So anasema jina lake ndo jina ambalo watu bila kulitumia hakuna watu watawafuatilia. Kama Mange Kimambi hivyo manake bila kutumia jina la Zari Boss Lady hakuna mtu atamfuatilia. Hakuna mtu ambaye atasikiliza nini ambacho Mange Kimambi anazungumza. Kwa hiyo anasema kwamba wakijizungumzia wenyewe hakuna mtu ambaye atajali kuhusiana na wao. So anasema nadhani sasa ameshajua kwa nini mimi ni moja kati ya miongoni mwa watu waliochaguliwa. Sasa kwamba mimi ni gift, mimi ni zawadi. So inabidi mnitumie vizuri, mimi ni tunu kwenu. Inabidi mnitumie vizuri kweli kweli. Kutaja jina langu lakini mlitaje kwa heshima. Mnanipata vizuri. Kwa hiyo ni mwanadada Zari Boss Lady, lakini pia kuna video ambayo kaweza kuiposti Zari akizungumza. Na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana Together. Tumsikilize Zari akiongea, alafu nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema nini.
Everyone coming here with their opinion, your 2 cents, and. Nobody asked you. I don't want to know. Everyone coming here with their opinion, your 2 cents, and. Nobody asked you. I don't want to know. Everyone coming here with their, I don't want to hear it. I don't need it. Keep it to yourself. I don't care what it is. Whatever it is that you people are sending in my DMs, I don't want to hear it. I don't different things. Please keep your 2 cents to yourselves. Not for real. Okay? Don't come here advising me. Don't come here telling me different things. Oh, you shouldn't do that. Oh, you should do it this way. You know what? Keep those 2 cents to yourselves. You need it more than I do. Oh, you shouldn't do that. Oh, you should do it this way. You know what? Keep those 2 cents to yourselves. You need it more than I do. Oh, you shouldn't do that. Oh, you should do it this way. You know what? Keep those 2 cents.
Mashallah, mashallah.
Alhamdulillah.
Haram. Mashallah, mashallah.
Alhamdulillah.
Haram. Masjid.
Masjid
Masjid Haram.
Madani Mubarak.
Masjid.
Masjid
Masjid Haram.
Madani Mubarak. What? Oh my God. Oh my God. The mosque usually gets so full here, so we end up praying on the street. The mosque usually gets so full here because it literally gets full, so the whole streets get busy because it literally gets full, so the whole streets get busy with prayer. This has been such a beautiful experience for me, such an amazing experience. So proud of myself. There's the mosque, but not all of us could fit, so yeah.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.